Okay, hali gani? Na mimi naendelea vizuri na afya yako. Karibu tena kwenye Purpose Discovery Forum. Tunaendelea katika hii ni moja ya program katika taasisi yetu nzuri ya Impact for Mind, na uko na Mwalimu Baraka Mwajeka, lakini niko na wageni hapa studio na ambao tutajadili vitu vingi sana, lakini leo mada yetu pendwa ambayo tumekuletea mezani ni kwamba je, ni changamoto zipi ambazo watu wenye vipaji wanakumbana nazo? Na leo pia tuko na mmoja wa watu ambao ana vipaji vingi of course, lakini anafanya vitu vikubwa viwili, anaimba lakini pia anachekesha. Kwa hiyo pia atatuambia kwamba kuna changamoto gani ambazo anakumbana nazo yeye katika vipaji, sasa katika ishu nzima ya sisi vijana, namna fulani ambayo tunatamani kuweza kufanikiwa katika maisha yetu haya tulionayo. Mimi leo tutajadili hapa, nitakupa nafasi ya wewe pia kuuliza swali kama unapata kuuliza swali, lakini usikose kuandika comment ya kile kitu ambacho umekielewa hapa, itakuwa ni vizuri zaidi na mimi nitakujibu swali lako. Sasa okay, naomba nianze labda kwa kusema hivi kwamba hebu ngoja nianze kwanza watoe salamu afu sasa nitarudi tena hapa kuweza kuendelea na maswali yetu. George, toa salamu.
Kwa majina naitwa George Mtafya, ni psychologist au ni counselor.
Okay, karibu.
Kwa majina anaitwa Adam Elias Bayoje, ni mchekeshaji na muigizaji. Karibu.
Okay, na mimi nimewasikia wote hawa ambao tuko nao hapa. Nataka leo sasa tuende nianze moja kwa moja kwamba jamani, kuwa na kuigiza, kuchekesha, kudance, kuongea, kuwa MC, kuwa kiongozi, kuwa mfanyabiashara, I say ni kitu kimoja. Lakini kufikia level unakuwa mfanyabiashara, yeye mfanyabiashara mwenye bidhaa zake kama alivyo Mo, si kitu kirahisi. Nikisema kitu kirahisi manake ni kitu ambacho si kirahisi, ila kinawezekana. Kinawezekana kabisa kwamba unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, ukawa mdensaji mkubwa, ukawa mshauri mkubwa kama alivyo Bwana George, unaweza ukafanya vitu vikubwa sana katika hii dunia kwa vipaji. Lakini pia ukumbuke ni kwamba sio rahisi. Kuna mambo ambayo utakumbana nao katika safari ya vipaji vyako, na leo sasa nataka tuzungumzie kwa kina hapo. Na mimi moja ya sababu ambayo nimeiona kabla ya kuendelea zaidi kwa watu ambao niko nao hapa, sababu moja ya msingi ambayo nimeiona ni kwamba watu wengi ambao wana vipaji hawana hela. Au unasemaje?
Hilo ni kweli,
Yes, hela hamna.
pesa hakuna. Yaani wengi tumejikuta kwenye changamoto hiyo, wengi ambao wana vipaji mbalimbali, wana uwezo tofauti tofauti. Kipaji kweli, mtu ukimwangalia ana potential kubwa sana kwenye kipaji chake, lakini changamoto ni pale, pamoja na kusema na kipaji kikubwa ni kikubwa, anakuwa anakosa pesa kwa ajili gani?
Support sasa na
Wengi wao ndio wapo katika ule muda unaosema mtu anajitafuta, yaani kwamba hajakamilika mambo mengi, yes, hata kujisimamia.
hajakamilika na bado ana uhitaji mkubwa wa hela.
Ndio, ili sasa kile alichonacho ndani akitoe nje, dunia ione bidhaa yake.
Lakini sasa nakuja pia kuona pia tutaongea kwenye changamoto nyingine kwamba hivi ni hela peke yake au kuna jambo lingine? Ila najua tutaongea vizuri. Kuna jambo jingine zaidi ya hela, kwamba kuna changamoto nyingine zaidi ya hela.
Yes, ipo.
Ni changamoto gani kwa mfano?
Kwa mfano, changamoto nyingine ambayo inapelekea changamoto sana kwenye hawa na ndio ndugu zetu wenye vipaji vingi vingi au wenye vipaji vya kwa ujumla, sasa tunasema mtu mwenyewe anajikuta hajitambui.
Kama ana kipaji au ajitambue je?
Ndio. Yaani tunaposema hajitambui ni vipi? Mtu mwenyewe unaweza kuona kipaji kikubwa, watu sisi wengine tunaona ana uwezo fulani, lakini mtu mwenyewe hajijui.
Yes. Una kitu utafika mbali. Mbali wapi?
Bali wapi?
Haujapaona anapokwenda.
Ndio. Lakini sisi tunaona huyu mtu ana nini? Ana kitu fulani, ana kipaji fulani ambacho hicho akitumia vizuri anatoboa.
Ana kipaji ndio kubwa. Anatoboa.
Unaelewa vizuri? Huyo ni kwa mtu wa kwanza. Mtu wa pili anajijua mimi fulani nina kipaji fulani, lakini sasa changamoto sasa sina hela.
Ana kipaji. Huyu sasa tumweke kwenye anajitambua, jitambue kwamba
Huyo anajitambua.
ila hana hela.
Yes, na kisaikolojia hiyo ipo.
Unaweza kujitambua afu huna hela au vitendea kazi wanasema wenyewe.
Yes. Yes, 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 yes.
Aha. Na huko mbele pia tutataka muda, tutapata muda vizuri wa kuweza kushauri hawa wafanyeje sasa ili wabadilishe kile vipaji kuwa hela.
Yes, yes, yes.
Tutajadiliana pia vizuri hapo mbele zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa kumbe unakuja kugundua ndugu msikilizaji ni kwamba hela hakuna, ni shughuli pia ni changamoto, lakini pia Bwana George anasema kwamba pia kutokujitambua, una kipaji kikubwa lakini hivyo. Lakini kabla sijaenda kwa Adam ambaye ni mchekeshaji pia, lakini pia na mwigizaji na vitu kama hivyo, kabla sijaenda kwake naye kumuuliza kwamba je, vitu gani, hebu kwanza kuna scenario moja ni kwamba kwa mfano kuna mwimbaji mmoja wa dini, sitamsema, ni mwimbaji wa nyimbo za dini, anaimba lakini watu wanamuita Freemason.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kwamba Freemason huyu anaimba anafanya nini, kama vile anaimba anaimba kama yani amemwacha Mungu wanasema wenyewe.
Ndio.
Hivyo unachukuliaje, ni changamoto au ni hali tu ya kawaida?
Hii hapo nao ni changamoto moja ambayo inaongeza kabisa yaani ni changamoto ambayo inazaa changamoto nyingine. Kwa ajili gani nasema hivyo? Ni kwamba tayari watu tuna kitu kinachoitwa mindset. Yaani watu kwenye fikra zao wanaamini kabisa mtu awe namna hii namna hii namna hii na yeye. Naelewa vizuri. Ambapo hii hapo inakuwa inamtofautisha na msanii mwenyewe, kwa sababu watu tupo tofauti kwenye kuangalia vitu na kuvichakata mpaka kuja kuvichanganua uchanganuzi yakinifu.
Aha, kwa kumbe wakisema ni Freemason ni nini, ni sehemu kwa sababu wameona ana influence kubwa, watu wanamkubali, watu waweza kumkubali kikawaida. Kumbe
Nao ni mtazamo wao.
sio changamoto kwa mtu mwenye kipaji. Sasa
Sasa mwenye kipaji asipokuwa na misuli ya kusimama ya kujua sasa hivi nipo katika kwenye hiyo misuli tunayosema, yani ya ukomavu sasa kwenye kile kipaji chake, uelewa wake mwenyewe na timu gani ambayo inamsimamia zaidi, inaweza kumpoteza.
misuli gani ya ngumi, ya kupigana ngumi? Koma. Management yake pia.
Yes, inaweza kumpoteza zaidi. Lakini mtu akiwa na ukomavu wa kusema haya tu ni mambo ya kawaida kupita na nini, as long as mimi naendelea kufanya vizuri, haina shida.
Okay. Kwa mfano labda, kwa mfano kuna wale mashabiki uwanjani, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Umeona sema, unasema vibaya wewe, wanamwambia mchezaji.
Ndio. Ehe.
Unasema unapuyanga tu, unapuyanga puyanga. Piga kona, zungusha pale, zungusha. Hivi hao unachukuliaje?
Ndio.
Ni changamoto kwa huyo mchezaji au kuna
Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa mchezaji, kwa sababu kumbuka, anayesema pale umepuyanga umepuyanga ni shabiki, na pale kinachokuwa kinamuendesha sio kusema akili zake timamu za uchanganuzi zinazompelekea, lakini ni ile swala la nanili tunaosema ushabiki. Kumbuka tunaposema ushabiki tunaweka masuala ya emotion.
Motion.
Yes. Kwa hiyo tunachotaka sisi hapa ni goli au magoli ya kutosha.
Tunataka magoli.
Kwa hiyo sasa wewe wa ndani ukikosa sisi hatukuelewi, lakini huyo huyo anayesema amepuyanga, kwanza akifunga na shangilia shangilia. Ehe.
Aha, sasa unakuja kujua kwamba hiyo changamoto ni kusemwa, na inabidi huyu mtu asizingatie yanayozungumzwa pale, afocus na mpira ili abadilishe mtazamo, afunge goli kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kumbe pia watu hao hao wanaweza wakawa wanakutukana na kuponda leo, na hao watu ndio kutushangilia ukifanya vizuri pia.
Ndio. Yes, kabisa. Hiyo ni wengi unaweza ukaona. Unaanza kwenye jambo lolote, watu hawakutii moyo. Hawezi ukafika mbali.
Na wewe.
Msanii huyo wewe. Nani nani, wamekuwa wangapi? Nadhani yapi makuta watu wengi sana wenye vipaji hivi vya mpira.
Amekuwa ngapi?
Naelewa vizuri kwamba mtu anaangalia bwana mtoto wa mama fulani alikuwa mchezaji mzuri sana, hata Yanga yenyewe bado hajafika hata Yanga, hajafika hata ligi kuu. Kwa hiyo hapo yote inakuwa ni changamoto, lakini mtu akijua nini cha afanye sasa, ndio bado tunasema hivi, lazima mtu yoyote mwenye kipaji awe na timu.
Sasa hapa nakuja kujua pia ni kwamba kuna watu kwa kumbe umri sio shida pia, sio shida.
Umri sio shida. Ndio.
Watu na umri mdogo kama kile Clement Mzize wana umri mdogo lakini wanacheza timu kubwa na first 11
Ndio. Ndio. Anaanza na timu ya taifa anaitwa.
anaanza first 11 na anaitwa. Alafu kuna wengine walikuwa na miaka mingi walikuwa hawaitwi.
Ndio.
Hebu watu tusiongelee umri napo inaweza kachangamoto. Okay. Tuzungumza baadaye kidogo.
Ndio.
Hebu turudi kwa Adamu atuambie kwamba yeye anasemaje, kwamba je, changamoto zake yeye. Sisi tumeongea kama watu pia na sisi tuna vipaji vyetu bwana. Tumejiongelea kwenye vipaji vyetu. Kama wala kwenye vipaji vyetu, kama wala tuna changamoto fulani za tukumba. Kuna maneno pia kwamba wana George, wewe unaongea umekutia wapi?
Ndio.
Hizo wewe mambo unaongea umekutia wapi wewe? Umesoma kwenye vitabu. Pia ni changamoto zetu ambazo tunakutana nazo, lakini sio shida. Hapo hapo mwingine anatukana, mwingine hapo anasaidika.
Ndio.
Watusaidie kuongeza comment, wanasemaje?
Kwa yote, yani yote kwa yote, yote kwa yote.
Okay, tusikize bwana Adam atuambie kwamba yeye anakutana na vitu gani, ya changamoto zipi ambazo anakutana nazo katika maisha. Karibu sana Adam.
Kabla sijasema ambavyo nakumbana navyo, nimefurahi hapo mlivyosema kuhusu fedha. Hapo nimejifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu hayo yote mnayoyasema mimi yote nakutana nayo.
Kwa mfano mmesema kuhusu fedha hapo, kuna mtu mmesema kuna mtu ambaye hajitambui na hana fedha.
Yes.
Sasa kuna kubwa kuliko, kuna mtu hajitambui na hela anazo.
Ana hela anazo.
Yaani hela anazo ila hajitambui.
Yaani unasema tatizo nalo.
Hao watu wapo. Yaani na hilo ni tatizo. Yaani mtu hajitambui na hela anazo.
Anazo.
Yaani kuna pande mbili, kuna ambaye hajitambui hela anazo. Kuna ambaye anajitambua na hela hana.
Hela.
Unaona, kuna lingine la tatu. Kuna mtu anajitambua na hela anazo ila wazazi wanamkataa au wanaomlea. Yaani kuna mtu anajitambua na hela anazo ila wanaomlea hawataki aendane na hicho kitu.
Hataki tena.
Ngoja nikupe mfano. Bernard Morrison kwao ana hela. Hela nyingi sana, ndio maana Bernard Morrison, kwa mfano kuna kipindi nilikuwa nawasikiliza leo, kuna ambao mmeirusha, nilikuwa naisikiliza kabla sijaja hapa, nikiwa nakuja. Nilikuwa mnasema kwamba kuna watu kuna kitu kinaitwa discipline. Discipline nimemuelewa sana Bwana George alivyoelezea mle kwenye ile hapo. Nimesema kwamba mtu asipokuwa, aliposema kuna discipline na kipaji vinaendana, nidhamu.
Nidhamu.
Akazungumzia mazoezi, lakini kuna kitu kinaitwa discipline. Kwa mfano Bernard Morrison alikuwa na discipline singechezea Afrika. Bernard Morrison ana kipaji kikubwa ila hana discipline yule mtu. Angekuwa na discipline Bernard Morrison sio kuchezea wapi? Afrika. Lakini mnapozungumzia discipline, hata wasanii, kuna wasanii hawana discipline ndio kimefanya wasifike walipo.
Wasifike mbali, okay.
Kwa mfano unajua unapozungumzia kwa mfano pale kuna pale amesema mazoezi. Kuna mtu anaitwa Aziz Ki Stefan. Stefan Aziz Ki kipindi mnaona afungi, sio kwamba alikuwa hana kipaji, bali huenda alikwama kwenye mazoezi. Ndio maana kuna sikia watu wanasema, oh, tunawakuta bao wachezaji wa Yanga, tunawakuta sijui kwenye viwanja vya tetesi vya starehe.
Okay. Tetesi.
Kwa maana yake wanatumia muda mwingi kwenye vitu ambavyo haviwahusu. Kwa hiyo ukijigundua na kipaji cha mpira bana, unakimbia, unaenda gym, unaenda wapi?
Okay.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinakuwa, maana yake kuna vitu vina boost zaidi ya kipaji.
Kwa kipaji, okay.
Lakini mnapozungumzia fedha, nimeelewa kwa sababu mimi mwenyewe hiyo ni changamoto yangu. Kuna mtu ana kipaji. Yaani kuna wakati hadi mtu labda unamwambia samahani, unaweza kaniimbia. Anakuimbia hadi unasema hivi huyu mbona anamzidi hadi yule ambaye yuko juu? Unaona? Hujawahi kukutana na hicho kitu. Unakuta mtu, yani mtu ana melody kale unasema hivi huyu mbona kama anamzidi hadi yule?
Melody kali.
Lakini pesa ni tatizo. Lakini sasa unaposema kwamba pesa ni tatizo ndio ukae, itakushinda tena. Maanake ndio maana kuna somo fulani hivi baba mmoja niliwahi kumsikiliza, yeye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Gwajima, alisemaga kuna kitu kinaitwa fursa. Kwa mfano Impact Mind, kuna siku ulikaribisha watu bure. Ukasemaga siku ile mimi sikuwepo, ila nilisikiza baada ya kuja huku ndani, nikashangaa watu wa dawa hawataki fursa. Yule MC wako akasema ambaye anajua kuchekesha au kuigiza, hakutokeza hata mmoja. Maana yake kuna mtu amerukwa na fursa.
Tekeza. Afu kuna lalamika
Sina hela, wakati kuna fursa hapa Mungu amemletea. Unaona?
Yes.
Kuna mtu anasema sina hela bana, wakati sina hela labda ingemtoa ile pale wako live pale, unaweza ukatoka.
Kabisa.
Kwa kuna kitu kinaitwa kuwa na hela, lakini kuna kucheza na fursa. Ukishajigundua una hela, cheza na fursa. Ukishajigundua ikitokea unayo.
Ikitokea tu nayo.
Kwa mfano mimi siku ile ingekuwa kwa mfano niko da nahisi nilikuwa nimeshafika, lakini siku nilikuwa na kajitu nimeenda kufanya. Nilijuta sana. Yaani sawa sina hela, ila mbona nimecheza na fursa ambayo imenipita.
Ambayo sio hela.
Hapo sio hela, ni kuingia ni bure. Kwa hiyo yani kuna vitu mimi nawashauri wasanii wenzangu, kuna kucheza na fursa na kuwa na hela. Mungu unajua waga anatoa mtu kwa namna fulani. Kuna mtu hana hela ila Mungu ameshakuonyesha kabisa pale kuna kitu. Sio mpaka akusukume, Mungu hawezi kukusukuma ita kubeba kupeleke. Jiongeze neno. Alafu kuna unataka George aje na kitenge za kubebe mbele.
Unamsubiri Bwana George akubebe.
Hamna, haiwezekani. Unaona?
Yes.
Mkatolea mfano mwingine mkasema wachezaji kwa mfano walikuwa wanasema huyu afungi. Ngoja niwape mfano. Ladack Chasambi ilikuwa mechi ya Simba na Fountain Gate. Akajifunga. Ile siku Ladack Chasambi, unaona? Asingejifunga ingekuwa man of the match.
Aha.
Unaona? Lakini wanaochagua man of the match akasikia anasema amejifunga mjinga nini? Wakamnyima man of the match. Kwa maana yake kuna kitu na yani tofauti na mchezaji, kuna kitu nje ya uwanja kilimkosti Ladack Chasambi akakosa tuzo yake ambayo ilimfaa. Lakini mchezo uliofuata walimpa hela wa mashabiki hao hao.
Laki tano siku ile.
Kisa alifunga. Yaani hao hao waliokuponda baadaye ndo wanakuja tena kukupa hela. Kwa maana yake kuna nilichojifunza pale kwa Ladack Chasambi, nikajifunza nini? Wanapokuongea wewe usiwajibu bali consist. Yani wewe deal na unachokifanya, focus na unachokifanya ili uwaonyeshe kwamba pale sikufanya kwa makusudi.
Yani focus. Makusudi, yes.
Kwa mfano umeenda kwenye stage. Kwa mfano Michael Jackson ilikuwa kitu kama 1989 hivi S.
Ile yani humo inachezea humo.
Yes, kwamba inaendelea yes.
Ehe, inaendelea humo. Aliitwa sehemu fulani kucheza. Michael Jackson alikuwa bonge la dance na mtu ambaye anaimba vizuri, lakini akacheza chini ya kiwango. Watu wakamwambia, mbona umecheza chini ya kiwango? Hii show utairudia. Akafanya mazoezi mpaka akaugua kichwa Michael Jackson.
Mazoezi.
Kwa maana yake George ndio unakuja kwenye point ya mazoezi. Kwa maana yake alijigundua, sija perform because sijafanya mazoezi.
Na watu hawajaridhika.
Na watu hawajaridhika na nilichokifanya. Kwa hiyo unapokuja kwenye point ya kwamba wanaposema kwamba matatizo, kuna wakati na sisi ambao hatuna hela tunasababisha wenyewe.
Uvivu.
Uvivu. Haya mtu una hela unakaa ndani. Ili iweje sasa?
Pesa zikufuate.
Ikitokea hata harusi nenda unakaa round ya round. Juzi nimeenda pale, nilikuwa naangalia sehemu fulani na ndi vile vya cheka tu. Mtu akasema ambaye anatamani yani aje kuchekesha aje kuja hapa mbele bure. Nikasema ningekuwepo mimi, ningekuwepo. Sasa sikuwepo, nimecheza tena na fursa.
Unaona?
Unaona? Na kuna mtu labda alikuwa mda akaanza, oh naogopa. Kitu kingine kikubwa tatizo ni hofu. Hofu inaua mtu. Mimi siamini kama ile Impact Mind ya akuwemo mtu ambaye ana kipaji cha kuimba au kuchekesha. Ila nashangaa na sio kwamba angekuja labda mngemshangaa, maana alikuwa hajajiandaa, mlimshtukiza.
Walikuwepo.
Tena uona ndo alikuwa bahati yake, huyo ameshapitwa huyo. Akalime huyo.
Ishapita, imeenda hiyo.
Huyo akalime huyo, ashapitwa huyo. Unaona?
Achana kipaji kabisa.
Yaani huyo achana. Kuna wakati unajua kuna mfano mmoja babangu Dickson Kalemeka Mgura aliwahi kutoa, akasema kwamba unaweza kuwa umevaa nguo ya 500,000 suruali, shati ya 600,000, shati ya 60,000, kiatu cha 50,000, alafu unamwambia Mungu naomba mtaji.
Alafu kauze.
Wakati mtaji umeuvaa.
Uza.
Unaona? Uza. Alafu kabla hujauza ungekuwa na akili. Kwa maisha ulionayo ilibidi usinunue hivi ndio uwe mtaji. Mtu unavaa kiatu cha 50, 50,000 una hata genge, una akili.
Una siku
Una simu ya milioni 1, alafu unalala njaa, una akili nzuri.
sasa mtu anakuambia na kipaji la anasema ya 500,000 ya 7.
Ya 500,000.
Sasa uza uanzie hapo.
Uza uanzie hapo.
Utoe wimbo wa kwanza.
Utoe hata wimbo mmoja. Haya, Yaani mtu unakuta eti oh sina hela, amevaa cheni ya 60,000. Una akili wewe? Kwa kwenye maisha ni kucheza na fursa na nyakati.
Kwa changamoto ambazo mlisema ni kwamba uvivu, lakini pia hofu.
Miongoni uvivu, hofu na kutojua fursa. Yaani fursa.
Hapo kutokujua fursa.
Unaona?
I say.
Lakini kingine mimi ambacho nimekutana nacho kwenye maisha yangu kwenye kuchekesha na kuigiza, wazazi kutoendana na kusudi lako wazazi.
Wazazi sasa.
Kwa mfano mimi mwaka kitu kama 2018 niliitwa sehemu kwenye shule kuchekesha. Lakini unakuta mzazi anasema, wewe mwanangu soma bana, unapotea bana, unaendaje kufanya vitu kama unapotea.
Potea ndio.
Yaani mzazi na kwa mfano Nandi nilikuwa na, kuna siku alikuwa anamuhoji Nandi, walikuwa anamuhoji Sadio Mane, akasema hata yeye alikuwa anakaanza kwenda kucheza, lakini alikuwa haendi, sio kwamba hana kipaji.
Na ni moja kikwazo pia.
Unakuta mzazi anataka kwanza aone manufaa hicho kitu, na huwezi kuona manufaa bila kuanzia chini.
Goma. Ndio hivyo sasa, ndio shida.
Ndicho wazazi wanapokwama.
Yes.
Huwezi kuona manufaa bila kuanzia chini.
Chini.
Hata nyumba huwezi kuanza kuezeka wakati huoni boma. Kwa hiyo lazima mimi kwanza uniruhusu nikachekeshe, nitumbuize, nikijipata uone manufaa.
Ndio hivyo.
Kwa siwezi kuja eti nimeenda kuchekesha siku ya kwanza nije eti nakujengea nyumba. Wazazi mnazingua. Kwa kama ni mzazi, hakikisha mtoto wako wewe tu mshike mkono.
Yes.
Uamini kwamba mwanangu ana hiki kitu.
Msapoti ndio msapoti ya.
Wewe unaona kila siku mtoto kila alipo anaimba anaimba, wewe ushtuki.
Kabisa.
Haya, mtoto hadi amefuata kabisa, jamani naomba mtoto wako aigize, ushtuki. Alafu bado unasema eti mtoto hana kitu. Kwa wazazi ni moja kati ya changamoto ambayo inawakumba. Kwa mfano Tanzania kwenye ulemavu ambao wameingizwa, kila mtu anaamini eti mtoto atokee kwenye masomo. Kitu ambacho sio sahihi. Kusoma ni sawa na elimu ni muhimu kabisa najua. Lakini sio kwamba kila mtu anatokea kwenye elimu. Mwalimu Mwajeka wewe najua umesoma hadi chuo. Lakini nakuhakikishia kuna mtu ambaye hajasoma aliendelea, labda alifika form 4, alafu akagundua kusudi lake, sasa hivi anakuzidi.
Ndio. Hapa anazidi nini sasa?
Anakuzidi nini? Kwa mfano, mtu amemaliza form 4, alafu labda mzazi wake akaenda kumwambia mtoto wako labda anachekesha, wakamchukua akaenda labda kwenye cheka tu, huyo mtu amko pamoja.
Aha, sasa unazungumzia ushawishi au influence.
Ushawishi, influence, ushawishi. Haya, Clement Mzize alikuwa bodaboda, alafu alikuwa fundi, yaani fundi na bodaboda, lakini Clement Mzize hajasoma, lakini nahisi kipindi anasoma ninajua kabisa kwenye UMISETA alikuwa anaonekana, lakini wazazi nahisi walikuwa wanamkataza. Je, unaonaje kwa mfano sasa hivi ana miaka 21, je, Ulaya unakuta mtu ana miaka 16 ashampeleka academy mtoto wake, maana yake kuna part inabidi wa play watu wanaokulea.
Hapo ngoja tumuulize. George, wewe una miaka mingapi?
26.
Mwenzako ana miaka 21, wewe una nini?
Kwenye hapo ukienda kwenye hilo swala kwa kweli tunatofautiana kidogo. Mimi na umri, yeye ana umri huu hapo. Na kwenye masuala ya influence sio wote ambao kwa yeye amecheza kwa umri huo basi na mimi nikacheze. Hapana, kila mtu huwa na njia yake na kila mtu anapata kwa majira yake.
Ila tukubaliane kwamba pia kwenye kuwahi kujigundua ni nzuri zaidi.
Ni shortcut ya mafanikio,
Yes, kwa mtu anayewahi ni sana mfanyabiashara anayewahi mapema kufanya biashara ana advantage kuliko anayefika saa 4.
na ndio maana kuna fursa. Sasa mtu anayewahi asubuhi, kuna fursa anazozipata ni za wale wanaowahi wenye haraka haraka wenzake kama yeye tu.
Aha, kwa kumbe
Ila anayekuja saa 4 anapata wale
Ni kweli.
Na kama kuna bidhaa ambayo ilikuwa inahitajika, alafu hiyo asubuhi anayo,
tayari, yule wa asubuhi tayari ameshauza,
mzigo umeisha.
umeisha. Sasa kama hapo changamoto nyingine hapo hapo, huyo aliyekuja saa 4 ndo anaongoza kuona malalamiko sana kuliko aliyekuja asubuhi sana.
Ana dawa.
Ana dawa. Aidha kama sio dawa utaambia na lini fumaso. Lakini kumbe haya mambo alitengeneza yeye mwenyewe.
Yes.
Anakuja saa 4, saa 8 anataka kufunga, afunge na nili na hesabu zake tu milioni 3.
Okay. Saa 10 ishaondoka.
Jambo ambalo kishaondoka mapema mno.
Naamini msikilizaji umefurahia, lakini pia umejifunza vitu vingi sana. Pia ushirikina pia ni shida pia. Yaani watu hawaamini, yani mtu na kipaji lakini bado wanampa changamoto pia na ushirikina kwamba wewe mwanangu umerogwa. Yaani wewe George unasoma nini? Wewe ni mshauri, mshauri wa nini? Unachokaa ofisini kule unaratibu vitu, unasoma mshauri, mshauri wa nini? Unakuwa ushauri wewe. Hivyo pia hata ushirikina pia unasababisha watu wanakwama kwenye kipaji. Nashukuru sana wote tulioshiriki katika hii discussion fupi na nzuri ambayo imekuwa nzuri sana na watu wataamini watajifunza vitu vingi sana vikubwa. Nashukuru sana wanadamu.
Shukrani.
Yes. Bwana George, asante sana bwana.
Asante mwalimu.
Yes, kwa naomba pia nitoe nafasi ya mwisho kwa Adamu atuambie yeye anaongea nini kwa wale wenye vipaji wanaokuwa.
Mimi nachoongea kwao wanaokuwa na mimi nikiwemo, maana sisi tunakuwa tu kwenye vyote tunavyofanya, hata kama ukipata fedha, ukifanikiwa kupata wanako, ukipata fursa labda ukaenda, usisahau maombi.
Yeah.
Unajua watu wengi wanamsahau Mungu, lakini nakuhakikishia Mungu ni kitu kikubwa sana.
Yeah, kwenye vipaji hapo.
Unaona kwa mfano kuna mchezaji fulani hivi wa Man United anaitwa Fernandes. Yule mchezaji haendagi majeruhi. Wakina Mohamed Hussein hawaendi majeruhi. Huenda wanasali hawa. Kwa nini waende majeruhi kila siku?
Ana dawa.
Ana dawa, ana dawa. Huenda haya mi huenda nimesali, huenda kipindi sisali nilikuwa siwezi kuonekana, lakini sasa hivi nasali angalau hata wewe umenichukua au tumediscuss hii mada. Kuna mtu amenisikia. Kwa hiyo inabidi kuna wakati Mungu inabidi tumweke mbele. Lakini achana na, lakini unapokuwa unasali tafadhali usibaki umelala. Nachokushauri cheza na fursa kama nilivyosema, umepata ka fursa, nenda wewe onyesha. Usiwe na wasiwasi. Wewe unakuwaje na wasiwasi na kitu ambacho unacho? Mtu anajua kabisa anajua kuimba, alafu una wasiwasi. Ya nini? Wewe ukipata fursa nenda ufanye, choma ndani.
Chuma ndani.
Kama choma ndani. Mungu atasaidia na tutafika.
Okay. Yes, okay. Yes. Na vile umejifunza vitu vingi sana, tukutane wakati mwingine kujifunza vitu vikubwa zaidi ya hivi.